Wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana Azam Complex, na safari inaanza hapa. Ni Tanzania umri chini ya miaka 17 na Morocco umri chini ya miaka 17, timu za taifa za wanawake hizi. Esther Chaburuma, huyu ndiye kocha. Huyu ni kocha Younes Rabi. Anajaribu kuingia kwenye box, nafasi ile kwa Morocco, lakini anafika pale Mariam Shaban anadhihirisha umahiri wake katika uwanja Azam Complex. Hapa ilikuwa ni pasi ambayo usingeweza kufikiria kwamba itakuwa na mambo magumu kiasi kile, lakini Esther Maseke, ni kweli timu ya wanawake Tanzania ni wazito, lakini kuna namna pia hayuko active sana huyu Masika King. Giza mpira mrefu moja kwa moja. Oh, hey. Ana nguvu za kutosha miguuni Masika King, pengine ndio sababu ni mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kupiga free katika umbali ule. Melikia William analeta cross ya chini chini, lakini Morocco wako pale wanaondosha mpira licha ya kuwa bado uko karibu na eneo lao la hatari. Inaingizwa cross ndani ya box, kona ni 1-0. Ni penalty. Dhahiri Shakiri alibeba majukumu ambayo sio yake katika heka za kuiweka salama timu, na anahisi kwamba ni mkosaji, anakwenda kuomba samahani kwa Tatu Malogo, mwamuzi wa mchezo. Mariam Rahmun, moyo wake unaumia kama kinatokea kitu ambacho kinakwenda kuigharimu timu yake. Spirit ambayo imejenga moyoni, mimini wa cross ambayo option ilikuwa ni kusukuma mpira uende nje, hakuwa na cha kufanya, angefanyeje? Akiamini kabisa juu kuna mpinzani na anajiuliza vipi. Masika wanapata bao la kuongoza Tanzania. Wanapiga makofi wachezaji ambao wako jukwani leo, hawako katika mipango, lakini paya anaonekana Nunka pia iliachiwa mkwaju mkali kweli kweli, ukamshinda mlinda lango Fatma El Jabrawi. Penalty fulani hivi ya viwango, lakini hesabu za mlinda lango Fatma El Jablawi hazikukaa sawa kwenda kukabiliana kikamilifu na mpira ule. Anaambia mko sawa. Sara Maringo tumbukiza mpira wa mchezo heda, inakuwa ni goal kick. Amepita nayo kwa uzuri sana, mchawi ni mbio na flow kwa uzuri. Amefanikiwa kupita na mpira uko ndani ya box. Jaribu, anamwangalia tu, anaweka mpira ule, lakini inakuwa ni kona. Kuwa na flow, anaondoka hivyo kama utani. Mariam Rahmuni yule, na alifika kwenye box akachagua engo, challenge ikawa ni safu ya ulinzi, atapeleka mwenyewe ama atachonganisha. Melkia William mpango ilikuwa ni kuupeleka yeye mwenyewe katika engo ile, lakini alizidisha vipimo. Wakumbusha, unapokuwa unausubiri mpira usifikiri uko mwenyewe, angalia kushoto na kulia ili uongeze jitihada zaidi. Ah, nzuri sana Rahmon. Rahmon ameingiza cross ile lakini imekataa. Haya, Sara Dofrey anaingiza cross ile lakini anaukamata mpira ule Mariam Shaban. Mipira ambayo inawasumbua. Haya, dakika 40 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika mchezo. Tatu Malogo huyu hapa anakagua muda wake huko sawa, na karibu safari inaanza hivyo ya kukamilisha dakika 80 za mchezo wa kirafiki katika 40 za kipindi cha pili. Mpira unatumbukizwa ndani ya box. Haya, nafasi hapa, achia mkwaju ule, lakini amekataa. Kataa. Kuna dalili nyingi sana za Morocco, kama watakuwa vizuri Morocco wanaweza wakafanya jambo. Wana dalili nyingi nzuri za kufanya jambo.
Mkizo mpira ndani ya box. Hey, limekubali tobo. Inatumbukizwa ile lakini mshindikana. Sara Malingo cheza back pass. Mwenda kwao si mtumwa. Oh my goodness. Kina nakaa vizuri pale Mariam Shaban. Naingizwa ndani ya box ile. Inaingizwa cross ile. Bado nafasi nyingine, anaingiza mpira ule kwenye wavu. Ameita kati tatu Malogo. Sabina Alex ameweka mpira kambani ule. Iliingia ndani ya box hapa. Yasinta akajaza cross. Ikawa ni nafasi nzuri kwa Sabina Alex. Pengine ungehisi ilikuwa ni foul. Yasinta Joseph aliingiza cross ile. Kulikuwa na contact, lakini je, ilitosha kumwangusha? Kulikuwa na contact, lakini bado haikuzuia Tanzania kuitumia nafasi ile na kuandika bao la pili. Mpo inatumbukizwa ile kona vizuri kabisa, nafasi ile pale kwa Morocco, lakini anaukamata mpira ule Mariam Shaban alifanya kosa akaenda kulisahihisha chap. Walipoona kipa katoka akajaa tatu kule kuhakikisha kwamba mpira uvuki. Alishafanya kosa na alikuwa active kweli kweli mpigaji wa Morocco. Yasinta Joseph ameweka kwenye njia na ametokea Jamila Rajab. Jamila anafinya kuzuri, tafuta engo ya kutoa cross, anaingiza cross ya chini chini, anaikamata ile Fatima Aljabrawi. Anatumbukizwa ndani ya box, cheza acrobat ile imegoma. Wako kwenye umiliki wa mpira, fanikiwa kupita, atafanyaje? Hiba ingiza ndani ya box, cheza mpira mzuri, what a goal! Bao moja kali mno, wanafunga. Ouaffa Bentahri amepinduka kwa uzuri sana, anasema tunazidiwa, tumefungwa mabao mawili, lakini hainizuii kufunga bao la viwango vya juu. Ni Morocco under 17, bao zuri sana limefungwa. Tazama Hiba Yusuf alipambana akaichota ile, Ouaffa Bentahri akapinduka pale pale. Ni 13 kwa 14 hiyo cheki alivyoichukua, alafu kamtafakari tena, alibaki anashangaa tu. Mariam Shaban alikuwa hana cha kufanya, beki alikuwa kama amezuia hivi, lakini kumbe amefeli. Ikakutana na Ouaffa Bentahri, anaweka kwenye kamba, anafunga bao moja zuri sana. Aliingia kuchukua nafasi ya Gita Alhauz. Hili ni bao ambalo lilikuwa bench kwa lugha nyepesi, wachezaji ambao klabu zikawatunza na kuwafanya kuwa lulu ya klabu. Na Selemani Makanya. Haya, chukua kwa uzuri sana ile, anaingiza Mwatima, bado Mwatima. Tajiuliza amekosaje nafasi ile, ameshindwa kumaliza alichokifanya. Alikuwa na uwezo wa kumaliza hesabu yeye mwenyewe. Na dakika 80 zinakamilika za mchezo wa kimataifa kirafiki ambao umewakutanisha mabinti wa Tanzania na Morocco. Na ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki zikiwa zimekamilika dakika 80 kutoka Azam Complex.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.